Mwanadada Rita Norbert aliyekuwa vixen wa video ya My Baby ya Diamond Platnumz pamoja na Chike ameshare ujumbe kupitia Insta story yake akimuonya vikali Diamond Platnumz kwamba aache tabia yake ya kutuma watu kwenda kumuomba msamaha. Sasa nafikiri watu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kipindi cha mwaka 2023 alipofanya ngoma ya My Baby ambayo baadaye alikuja kufanya remix na Chike kutoka Nigeria, aliingia kwenye mahusiano na mwanadada Rita Norbert ambaye ndiye aliyekuwa video vixen wa ngoma hiyo, lakini baadaye mahusiano yao yakaja kuvunjika kwa sababu ambazo wawili hao walizitoa, ambapo mwanadada Rita Norbert alisema kwamba Diamond alikuwa hamuhudumii. Mbanga nyingi sana ziliendelea hapo katikati mpaka wakafikia hatua ya kutupiana maneno kati ya Rita Norbert pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu alifikia hatua ya kukodi mpaka Kigoma kuimba ile nyimbo kwamba unagombana na mimi, mimi ndiye niliyekunyima pango. Nadhani tunaikumbuka vizuri clip hiyo, moja kati ya clip ambayo ilitembea sana TikTok. Wadada wengi sana walijifanyia challenge. Mwisho wa siku ikaenda ikaonekanika kila mtu ame move on, ambapo Diamond sasa hivi tunaona yuko na Zuchu na Rita Norbert pia yuko na mahusiano yake. Sasa how comes leo hii tunakuja kusikia kwamba mwanadada anatuambia anafuatiliwa bado? Diamond Platnumz amekuwa akituma watu wakamwombee msamaha kwa mwanadada. Sasa hii ni posti ambayo alishare kupitia Insta story yake na haya ni maneno ambayo aliyaandika, namnukuu kama ifuatavyo. Alianza kwa kusema hivi: sio ombi, ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu, nia yako uniharibie, sio? We si umeoa au? Na wewe kinuka mkojo unayeringa na ndoa yako ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asinitumie tumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote, nimesha move on na maisha yangu. Sasa endeleeni, nitawarudisha Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. Sasa ili kuthibitisha kwamba anachokizungumza sio utani, baadaye kwenye posti yake ya pili alikuja kuandika kwamba na mkiniletea ujinga na post voice note. That means hao ndugu ambao walikuwa anawatuma Diamond Platnumz walikuwa wanamtumia voice note mwanadada Rita Norbert kwa ajili ya kutaka kusuluhisha hiyo issue. Sasa sisi kama waamuzi, ngoja tusikilize na upande wa pili watasema vipi, alafu baadaye ndio tutakuja na uamuzi sasa eh. Hii ni Landlord Updates, mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetupa support. Thanks, bye bye.